Limeshuhudiwa katika mbio za nyika za Shirikisho la Riadha nchini AK zilizoandaliwa katika uwanja wa Ngong Racecourse hapa jijini Nairobi. Mbio hizo zimetumiwa kama mchujo wa kuteua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika mwezi ujao nchini Togo. Stephen Kiprop alishuhudia mbio hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mbio za kilomita 10 zilishuhudia ushindani mkali, Rogers Kwemoi akihitaji dakika 30 sekunde 3.3 kujihakikishia nafasi ya kwanza mbele ya mshikilizi wa rekodi ya dunia kwa mbio za half marathon Kibiwott Kandie aliyekuwa wa pili kwa muda wa dakika 31 sekunde 5.5. Edwin Bett aliambulia nafasi ya tatu sekunde 5 baadaye.
Ya, nilitumia akili kwa sababu ningepiga mbele singeweza kumaliza. So nikaonelea kwamba wacha nikae nyuma yao mpaka the last lap ibaki, alafu nitakuwa niende.
Katika mbio za kinadada, Sheila Chelagat alikata utepe baada ya dakika 34 sekunde 55.5 huku Daisy Cherotich akimaliza wa pili sekunde 5 baadaye na Margaret Ngoiri kufunga tatu bora.
Nimeshangazwa sana. Mimi ama marathon mimi sija last year nilikimbia nikakuwa namba 20. So leo nashukuru Mungu sana kwa hiyo namba 3.
Gideon Rono alishinda mbio za kilomita 8 kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 huku Purity Chepkoech akitawala kwa upande wa kinadada japo mbio zenye urefu wa kilomita 6. Mashindano haya yamehusisha vitengo sita huku wanariadha waliomaliza katika nafasi za sita bora katika kila kitengo wakiratibiwa kuwakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika. Takriban wanariadha 42 wamechaguliwa kuwakilisha Kenya katika mbio za nyika za kuwania ubingwa wa bara Afrika utakaoandaliwa Machi 7 jijini Lome nchini Togo. Wanariadha hao 42 sasa wakitarajiwa kutinga kambe katika taasisi ya kufunzia ualimu ya Kigare katika kaunti ya Embu ili kujiandaa kwa mashindano hayo. Stephen Kiprop, Runinga ya TV47 Michezo.